Mimi kwa majina naitwa Sharif Selemani Saidi.
Mm.
Natokea hapa hapa Shinyanga.
Mm.
Pia nafanya kazi na shirika lisilo la kiserikali THPS, Tanzania Health Promotion Support, kuhusu masuala ya VVU na ukimwi.
Okay. Mm. Mm.
Nipo kitengo cha CTC hospitali ya mkoa wa Shinyanga ambayo sasa hivi iko chini ya manispaa.
Mm. Okay.
Huwa nakuona pale kwa kweli.
Yes. Na pia nafanya kazi na Konga.
Na
Nafikiri mwenzangu kuhusu swala la Konga atalielezea vizuri zaidi.
mm.
Nafanya kazi na Konga Shinyanga Manispaa kama wakili tiba, au naweza nikaizungumzia vizuri hiyo wakili tiba, yani ni kama mtu ambaye anafanya, yani anakuwa wakili kuhusu vijana wengine au watu wengine kwenye jamii
Okay. Mm. Okay.
Nafikiri imeeleweka vizuri.
Mm.
kusudi mambo mengine yaendelee kuhusu masuala ya VVU na
Yeah. Yaendelea.
Mm.
ukimwi.
Mm.
Sawa, imeeleweka vizuri.
Okay.
Sasa
Ilianzaanzaje kujitambua na kujikubali? Ilianzaanzaje ili siku ya kwanza? Hebu tuanzie hapo.
ile siku ya kwanza jinsi ilivyoanza ilikuwa easy, ilikuwa rahisi kwa sababu kuna tofauti mbili. Tofauti ya kwanza, kuna yule mtu ambaye amezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi
Mm.
Mm.
na kuna yule mtu
Ameambukizwa.
ameambukizwa.
Mm.
Mm.
Unaona?
Mm.
Hatuwezi jua ameambukizwaje, lakini ameambukizwa.
Mm.
Mm.
Kwangu mimi nimezaliwa na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Ah, umezaliwa navyo.
Mm.
Nimezaliwa navyo. Kwa hiyo nilivyogundua kwa mara ya kwanza kwamba ndo na hali hii,
Okay. Mm.
Mm.
ilikuwa haina budi kupokea nini?
Na uligundua ukiwa na miaka mingapi sasa?
Aha.
Na sasa hivi una miaka mingapi kwanza?
Ndio.
Mm.
Niligundua nikiwa na miaka 9. Mimi mwenyewe
Aha.
Miaka 9.
binafsi pasipo kushirikishwa na wazazi.
Eh.
Mm.
Nilikuwa tunatumia dawa lakini sijui ni nini.
Hujui ni nini?
Mm.
Mm.
Mwisho wa siku kufuatilia ndio nikagundua kwamba naishi na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Okay.
So nilivyoona kwamba hali iko vizuri, natumia dawa vizuri, kaendelea na mpaka sasa hivi.
Mm.
Aha.
Hebu tuongee
Kuanzia miaka 9 mpaka sasa hivi ni miaka mingapi?
Una miaka mingapi?
Sasa hivi na 23.
Miaka 23.
23. Kwa hiyo umeishi na virusi hivi kwa miaka 23.
Yes.
Okay.
Ah.
Na tuongee tu kibinadamu kikawaida. Unajua wanasema isikie kwa mwenzio.
Omba sikupate.
Sisi binadamu kawaida tu, labda wakati mwingine tu unaweza ukapigika mpaka ukalaumu kwa nini labda wazazi au kuchangamka labda kuondokana na umaskini.
Mm. Mm.
Labda hebu tueleze kiukweli, kuna nyakati wewe unakaa unajutia pengine makosa ya wazazi wako,
Yeah, hiyo ipo.
inakuwaje labda kwa mfano?
Hiyo ipo. Najutia makosa ya wazazi, lakini pia inafikia mahali nakubaliana na hali kwa sababu miaka enzi mimi nazaliwa, elimu pia ilikuwa hamna kuhusu masuala ya virusi vya ukimwi
Mm.
Vya ukimwi.
au ukimwi.
Mm.
Umeona?
Mm.
Ilikuwa haipo elimu hiyo. Sawa?
Mm.
Kwa hiyo hata kama elimu ilikuwepo wakati huo, kulikuwa kuna unyanyapaa na ubaguzi mwingi.
Mm. Mm.
Na pia yani kipindi hicho, yani ukimfuata mtu labda kipindi hicho nimezaliwa, unajua kifuata labda tukupima maambukizi ya virusi vya ukimwi, yani ilikuwa ni gonjwa moja hatarishi ambalo yani nadhani zile kauli tunazifahamu ya kwamba mimi ni wakufa tu sijui.
Mm.
So kwa hiyo nakaa najutia, lakini nilivyokuja kujitambua mwenyewe nisokee tu mpaka sasa hivi iko
Okay.
Aha.
poa kabisa.
Kwa hiyo Sharifu, uko kwenye mahusiano
Okay.
Ya, niko kwenye mahusiano.
na vipi kuhusiana na upande wa binti uliye naye?
Upande wa binti niliye naye, yeye hatumii dawa na nimemweka wazi.
Yeye ni mzima?
Yeye ni mzima.
Okay.
Na yani hapo kuna mkakati upi kuhakikisha kwamba labda pengine haumwambukizi na sijui hujaeleza vizuri, pengine mnaishije yani huko ndani, mnatumia, mtumii, mnafanyaje? Hebu kwa lugha nzuri, kwa sababu tunasikizwa pia na watoto, kama unaweza ukatufafanulia hapo kidogo.
Sawa. Hamna shida. Yani mkakati ambao unatumika kwanza ni yeye kupata dawa kinga.
Mm. Ah, okay.
Dawa kinga na dawa hizo ni zile zile ambazo mtu mwenye maambukizi ya virusi vya ukimwi anafanyaje?
Mm. Anatumia.
Natumia.
Anatumia, na kama kawaida
Ni zile zile.
Mm.
zile zile.
Kwa mnatumia wote.
Ndo zile sijui prep, pep zile.
PrEP, kuna PrEP, kuna PEP.
Ah, okay.
Sasa yeye anapiga PrEP, sio PEP, ni PrEP.
Mm.
Mm.
Tofauti ya PrEP na PEP, japo sio mtaalam, lakini unajua wanasema mgonjwa ukiugua kwa muda mrefu sana unajua madawa na unakuwa wakati mwingine hata kama daktari. Tofauti ya PrEP na PEP kwa mtu ambaye haelewi.
PrEP ni ile dawa ya mtu kumkinga ndani ya muda mwingi, yani ni anameza kila siku, lakini pia yani anameza kila siku, lakini pia anaenda nayo mpaka pale endapo mwenza wake atafanyeje, Ataweza kutengana naye kwa muda.
Mm. Okay.
Hiyo ni PrEP.
Aha.
Lakini PEP ni ile mtu kapata ajali, huenda labda kwa mfano ameshiriki
Mm. Au hata ameshiriki na mtu.
Ya, ile ya muda mfupi masaa 72.
na mwenza labda, labda akachomwa na kitu chenye ncha kali, hajiamini amini, hiyo ni
Okay.
Mm.
PEP. Anatumia PEP ndani ya mwezi mmoja, afu baada ya hapo anakuja kupima.
Mm.
Sawa, ulikuwa unatuelezea mnaishije wewe na mpenzi wako ambaye hana virusi vya ukimwi, wewe unaishi na virusi vya ukimwi.
Tunaishi poa.
Lakini mna muda gani? Mna muda gani?
Mpaka sasa hivi tuna miaka 4.
Ndani ya miaka 4 imeshabarikiwa labda kupata mtoto ama vipi?
Yes, tuna mtoto mmoja.
Vipi hali ya mtoto, mmeshachukua hatua kwa ajili ya kupima afya ya mtoto?
Yes, hali ya mtoto iko vizuri kabisa.
Okay.
Yes.
Okay.
Wewe ulijua lini kwamba una virusi vya ukimwi, lakini pia ulipataje?
Sawa, mimi sitakuwa mbali na mwenzangu, ila tu nipende kuelezea kwamba kuna namna, kuna njia ambazo zinaweza kupelekea mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Mm.
Mm.
Nataka kujua wewe ilikuwaje.
Ndio napoelekea huko ili tu msikilizaji na
Mm.
Aelewe.
aelewe vizuri.
Mm.
Mm, mm.
Sehemu ambapo inaweza kupelekea mtu kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi ni wakati wa mama anapojifungua. Atazungumza kwa mama mjamzito anapojifungua.
Mm.
Mama anapokuwa mjamzito na pia wakati anapojifungua na wakati anapojinyonyesha.
Mm.
Kijana hapa ameanza kwa kujieleza kwamba amepata maambukizi wakati akiwa
Amezaliwa nayo.
Imezaliwa nao.
amezaliwa nao. Sasa mimi nimepata maambukizi nikiwa nanyonyeshwa. Kwa hiyo ni sehemu mojawapo ya kupata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Okay.
Kwa hiyo nilizaliwa nikiwa vizuri, salama, lakini wakati nanyonyeshwa ndio nikapata maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Okay. Mm. Mm.
Mm.
Okay.
Ndio.
Na ni muda gani sasa unaishi na maambukizi hayo?
Ni muda mrefu sana.
Kama
Yes, sasa hivi una umri gani?
24.
Kwa hiyo ni takriban miaka 24.
miaka 24.
Ndio.
Ya, okay.
Kuna watu wengi sana ambao wanatusikiza sasa hivi na wewe tunaona ni mwathirika wa ambaye hauna hatia, tunasema hivyo.
Ndio. Ndio. Sawa.
Lakini kuna watu wengi wanaochukulia ukimwi pengine kawaida sana na wanasema ukimwi umepoa sasa hivi na vitu kama hivyo.
Sawa.
Kwa mfano ungepata bahati ya kukutana na watu ambao ni wazazi watarajiwa katika zama hizi ambazo tunaishi nazo, unaweza ukawashauri nini kuhusiana na maambukizi ya virusi vya ukimwi na hali ambayo wewe pengine ume-experience kwa miaka yote 24 ambayo umeishi?
Ndio. Sawa. Mi kitu ambacho napenda kuwashauri wazazi ambao wanatarajia, kitu cha kwanza ni kutengeneza mahusiano ya kuaminiana kati ya mwenza na mwenzi. Na pili, mkishatengeneza mazingira ya kuaminiana, hebu tuchukue hatua ya kupima.
Mm.
Na kishapima sasa mkajua kila mtu hali alionayo, basi sasa isiishie hapo, iwe endelevu pia kupima kujua hali ya maambukizi.
Mm.
Kwa sababu gani? Unaweza kupima leo mwezi huu, unaona hapo katikati lazima mtakutana, kuna ajali mbalimbali zitatokea.
Ndio. Mm.
Kwa hiyo zile ajali zinapotokea pia msiamini kwamba mtakuwa salama. Kwa hiyo inatakiwa tuchukue tena hatua nyingine tena ya muda
Mm.
Kupima.
mwingine, kama ni baada ya miezi mitatu tunaenda kucheki tena afya.
Mm.
Namwambia baby, hey, twende basi tukacheki afya, naye nakuwa mnaona bado tupo salama, tuendelee kutumia kinga kujikinga na maambukizi ya virusi vya ukimwi.
Samahani kidogo.
Mm.
Mm.
Wakati unafahamu kwamba mimi ni mwathirika wa virusi vya ukimwi, wazazi wako walikuwa bado wapo ama walikuwa?
Kwanza tu nisaishe kidogo sentensi moja hapa.
Ndio.
Neno athirika ni sehemu mojawapo ya unyanyapaa.
Sawa, ndio, tuie radhi,
Unyanyapaa
Kwa hiyo tutumie tu wanaoishi, yani
Tunakubali. Wanaoishi na
na maambukizi.
unaishi ya inakuwa kidogo angalau inaleta amani.
ndio, sahihi kabisa.
Mm.
Ndio.
Sa mi wakati nakuja kujijua sasa naishi na virusi vya ukimwi nikiwa darasa la 5 mwaka 2010. Ndio sasa hapo ndio nikiwa sana hali sio nzuri, afya haiko imara.
Mm.
Mm.
Ndio nikapelekwa kwenye kituo kwa ajili ya kwanza walinipima wakaona huyu kijana hali si nzuri, hebu apatiwe huduma. Ndio nikaanzishiwa huduma ya tiba na matunzo pale CTC hapo government. Na nikainuka mpaka sasa hivi mnavyoniona.
Mm.
Na uwezo kujua kwamba naishi na virusi vya ukimwi. Ni mpaka
Mm.
Bado uko vizuri, yes.
nijiweke wazi na mpaka na mtu kujua kwamba naishi na virusi vya ukimwi mpaka mpime. Hivi hivi kwa macho
Ndio.
Okay.
hauwezi kumjua.
Mm.
Kwa hiyo toka mwaka huo mpaka muda huu.
Aha.
Neno la mwisho niseme tu kwamba siku ya leo tumeadhimisha siku ya ukimwi duniani ambayo ilikuwa na kauli mbiu inayosema jamii iongeze kutokomeza ukimwi.
Ndio. Mm.
Na pia jamii ina nguvu pia ya kutokomeza ukimwi.
Ndio.
Na kama inaweza kutokomeza ukimwi, basi inaweza pia kutokomeza au kutoesha kabisa ukatili wa kijinsia na unyanyapaa kwa watu wanaoishi na virusi vya ukimwi.
Okay.